Hey, natumai sote tumeweza kuupload files na folder ndani ya Google Drive, na kama kuna yoyote yule ambaye alishindwa, amekwama sehemu, naomba niambie katika sehemu ya comment ili tuweze kusaidiana na kila mmoja wetu aweze kuupload files kutoka katika kompyuta yake na kuingiza katika Google Drive. So sasa ni wakati wa kwenda kuona namna gani ya kumake a copy, kuweza kucopy na kupaste faili yetu ndani ya Google Drive. Ni rahisi sana, tutakwenda kuona muda si mrefu, lakini pia tutakwenda kuangalia na jinsi gani ya kuweza kurename faili yetu. Kwa hiyo moja kwa moja tuanze na kumake a copy, kutengeneza copy ya faili yetu. Inakutokea muda mwingine unahitajika kufanya hivyo, pengine ile origin file huhitaji kuweza kuiharibu na unahitaji kuitengenezea copy na kuitumia hiyo copy kwa ajili ya kufanya editing na mambo mengine. So tayari ukishafungua Google Drive yako na upo sehemu yoyote ile, kama ni home ama katika My Drive ama katika recent, utaona zile faili zako ambazo upo nazo. Kwa mfano, acha tuingie hapa katika recent. Faili zetu ambazo tumetoka kuziupload muda sio mrefu ni hizi mbili, na mimi nahitaji kuweza kumake copy ya hii faili yangu ya kwanza ambayo ni file 1.pptx. Kuweza kumake copy ni kuja katika hiyo file, ukija pembeni huku mwisho kuna dot dot tatu ambazo hizi zinakupa more action za kuweza kufanya katika hiyo file. Kwa ukiklik hizi doti tatu hapa inashusha actions tofauti tofauti ambazo unaweza kuzitumia ama kuapply katika hiyo faili yako. Mojawapo ni ku open with, tutakuja kuiona hii inafanya kazi gani. Kuna ku download, tutakuja kujifunza pia, na kuna ku rename ambao tutakuja kuangalia muda sio mrefu hapa. Sasa kuna hii ambayo tumeikusudia kuweza ku make a copy. Keyboard shortcut Control C Control V. Kwa una uwezo wa kuclick Control C na kisha ukaclick Control V kupaste kama kawaida tunavyofanya katika application nyingine ama program nyingine katika kompyuta zetu. So ukiklik hapa make a copy, moja kwa moja inakwenda ku create copy ya faili hiyo ambayo ume make a copy. Ukiangalia tayari tupo na file mbili, copy of file 1 ambayo ni hii imetengenezwa, na hii ndio file 1 yetu ambayo ni origin. Kwa hiyo hapa tayari tumetengeneza copy ya faili yetu hii. Unaweza kufanya hivyo hivyo katika faili ambayo ipo katika JPG, katika hali ya picha pia unaweza kufanya hivyo hivyo kwa kuja katika hizi doti tatu uka click na ukaja make a copy na ukaweka copy ya hiyo faili yako. So kitu ambacho kinafata baada ya kuweza kujua namna gani ya kumake a copy, wacha tuangalie jinsi ya kurename faili zetu. Kwa mfano tupo na faili hizi mbili ambazo tumezipata kwa kuweza kumake a copy faili zetu hizi za awali. Kwa mfano nahitaji hii kuweza kubadilisha jina, sihitaji hii copy iwepo hapa, just nahitaji tu iwe ni file 2. Kwa hiyo nitakuja hapa katika hizi dot tatu, nadhani umeona pale hii action ya kuweza kurename, utakliki hapo rename na itakupatia sehemu ya kurename hiyo faili yako. Kwa mfano hapa mimi nitaandika file 2. Okay, then baada ya hapo uta click OK na itakuwa imekuwa renamed na inasomeka sasa hivi file 2. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kurename faili yako. Na pia wacha nikufahamishe kabisa jinsi gani ya kuweza kudelete file kutoka katika Google Drive. Ni rahisi sana. Kwa mfano nahitaji mimi kudelete hii copy ya window installation picha ambayo tuliweza kuitengeneza kwa kupitia faili hii yetu ya huku chini. So nahitaji kuidelete hii, sihitaji, unaiselect kama hivi na utakuja katika hizi dot dot tatu katika more actions uta click na hapa utakuta kuna sehemu imeandikwa move to bin. Kwa hiyo hapa moja kwa moja itapelekwa katika bin. Katika bin ni wapi? Ni huku. Ukija katika sehemu hii ya kushoto unakuta kuna hii sehemu inayosomeka bin. Zile faili zako zote ambazo utakuwa ukizidelete zitakuja zitahifadhiwa huku katika bin. Okay? Na huku baada ya siku 30 zitakuwa zinaondoshwa. Kwa hiyo kwa mfano uliweza kudelete kitu bahati mbaya, unaweza kuja katika bin na ukaweza kukirudisha kama itakuwa hazijatimia siku 30. Kwa hiyo hapa tunaikuta hii hapa tumeweza kuidelete, kule tumeremove kutoka katika drive yetu, lakini bado ipo katika bin. Kama unahitaji kuidelete moja kwa moja isikuwemo kabisa hata katika bin, isipatikane tena, una uwezo wa kufanya hivyo kabla hata ya kufika siku 30, ukaja katika bin na ukaja katika hizi doti doti tatu ukaclick na ukasema delete forever. Ukiclick restore unairudisha hii file kule kule ambapo imetoka kabla ya kuweza kuidelete na kuileta katika bin.
Lakini ukiclick delete forever itafutwa moja kwa moja na hutoweza kuipata. Lakini pia kama upo na file nyingi katika bin na unahitaji kuziondosha zote, una uwezo wa kuclick hapa katika empty bin. So kwa vile tuna file moja, wacha tutumie hapa hapa katika dot dot tatu hizi, uta click na uta click delete forever. Itakuhitaji uweze kuconfirmed kwa sababu itakapofutika hapa hautoweza kuipata tena na kuirestore. So delete forever, na itakuwa tayari tumeweza kudelete hii faili yetu ambayo ilikuwa inapatikana katika bin, na huku katika my drive haipo, hatuko nayo, tupo na hizi hizi faili zetu ambazo tumeweza kubakiwa nazo hapa. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi gani ya kuweza kurename, jinsi ya kumake copy, jinsi ya kuweza kudelete faili yako ndani ya Google Drive. Naomba ujaribu huko na wewe practice, ufanye mazoezi na uangalie, je, utaweza kufanya hivyo ambavyo tumejifunza leo. Kama kuna sehemu utakwama, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment na tukaweza kusaidiana kutatua hiyo issue ambayo umekutana nayo. So tukutane wakati mwingine, tutakuja kuangalia kitu kingine. Kama kawaida yetu tunajifunza hatua kwa hatua katika YouTube channel yangu. Kwa hiyo usiache kufuatilia YouTube channel yangu na gonga alama ya kengele kama tayari umesha subscribe, ili nitakapo upload tu video nyingine ama nitakapo upload mwendelezo uweze kuupata na kuweza kuendelea kujifunza. So tukutane wakati mwingine.